Wewe. Njoo. Njoo. Kaa chini. Kaa chini. Mzigo wangu kwa wapi?
Mzigo wako anaosoma.
Mzigo wangu kwa wapi?
Anaosoma.
Wewe usinichezee, unaelewa?
Kweli brother anaosoma.
Usinichezee. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo kiasi hicho.
Kweli.
Alafu mimi sichezee kiboboa namna hiyo yani. Umeelewa? Nige mzigo wangu. Nige mzigo wangu.
Brother unaniona?
Unachukuliaje mwanangu? Mbona mmoja?
Anaosoma.
Wewe nitakukata kata masikio hayo. Nitakutoboa toboa sasa hivi mwanangu.
Brother kweli.
Uliza mtaa mzima unajua mimi ni nani yani, unajua? Nige mzigo wangu. Leta mzigo wangu bwana. Sasa sikiliza. Kaambia hao wajinga wenzio kwamba mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Sichezei kiboya boya namna hiyo. Umeelewa? Poa, tembea. Tembea. Mwanangu umezingua kinoma mwanangu. Yaani kinoma umezingua kinoma. Umetokea issue. Mimi mwanangu tunatoka hapo tumeenda mpaka sehemu ile pale wewe haupo yani mwanangu.
Ya umefelisha.
Oa, sikiza nikwambie. Au sio? Hii ishatoka. Tusipige tantalila nyingi wala nini. Sema nini? Ukachana kwa mchongo mwingine. Wapo ndio una hela ni nani na kuendelea.
Ah.
Yaani hela za kutosha. Ushanielewa? Mimi mazingira yake nishasoma. Anafungua saa 1 asubuhi, anafunga saa 1 kasoro usiku. Yansoma. Sema sisi tunasikilizia hadi night kali, tunajua night made tunaingia tunavunja, tunaingia tunachukua mazaga yetu tunatembea. Ushanielewa? Mimi show mimi nitaongoza hiyo issue kwa sababu mimi naelewa mazingira kuanzia moja mpaka mwisho. Kwa na wiki nzima namsoma yeye anavyofunga anavyofungua.
Kwa hiyo mchongo mzima mwanangu tayari ushakuseti kabisa mchongo mzima.
Amini kwamba officer hadi Duga. Mimi ndo kisorodo unajua, afu mimi sikoseagi. Chasoma. Tunaingia basi tunavunja tunatembea.
Sio mwisho wa siku tunaingia pale wewe unani unachomesha ujue.
Ya so mwanangu sisi tunatoka hapa mimi na mwanangu fika kule wewe mwenyewe wangu haupo tena mwanangu. Hiyo mwanangu tutakuwa sio tena sasa mwanangu. So ile hapo mwanangu tutakuwa wangu sio lingine hiyo.
Duga, wewe elewa hivyo askari wangu.
Poa, kama issue konki fresh tunaingizana.
Yaani amini kwamba haifeli wala nini.
Fresh baridi.
Poa.
Poa.
Mimi nimechoka bwana. Kila siku unamtetea kitu gani?
Vipi? Unajua mtoto wa kiume unajua wewe.
Ah.
Hapo mbona bila fanya wanawake wewe rafiki yangu vipi?
Kwa nini avae nguo zangu? Kwa nini kila siku anavaa nguo zangu? Basi angekuwa anavaa anafua, lakini hafui. Na aombi vile.
Wewe kakwambia nani? Sasa mambo hayo rafiki yangu naye mbona kwa hivyo rafiki yangu wewe?
Anaondoka, umeona anaondoka? Yaani unaondoka huku umevaa nguo yangu?
Wewe Mary! Wadi!
Unamtetea yule?
Asisi kiume.
Mwache aende, ila nguo yangu naitaka. Ongea na ndugu yako. Mimi sitaki avae nguo zangu. Nakwambia kabisa sitaki avae nguo zangu.
Lakini kivango zako inapendeza.
Unaanza kuleta makuzi.
Sasa makuzi ya nini?
Inaonekana wewe ndio unamruhusu avae nguo zangu.
Mimi?
Sasa kwa nini anavaa? Kwa nini nguo zako yeye avae, anavaa nguo zangu tu?
Afika jipendi yule nguo zangu mimi. Mimi nguo zangu nimepiga dua. Hawezi kuvaa nguo zangu, lakini nguo zako anapendeza kwa sababu si rafiki yake.
Kwa hiyo unaona raha na anavaa nguo zangu au
Ah, naona vizuri sana naona. Sababu tupo naye pamoja ndani huko. Naye anajua kwa sababu ngoma hii ndio inanitosha.
au sio?
Eh.
Sema huyu mimi nitamkomesha.
Unaongosha nini?
Huyu nitamkomesha nakwambia.
Na nini?
Huyu atatoka.
Wapi?
Naongea kama Masia hiyo huyu ndani atatoka.
Ah, ni maneno yako wewe.
Kwa nini avae nguo zangu? Mimi naniuma. Yaani mimi nanunua haka anaizindua yeye.
Anakupenda.
Eh?
Anakupenda vile.
Yaani wewe ananipenda mimi?
Eh. Si rafiki yake anakupenda. Wewe kigeni bwana. Afu mwanangu sikiliza. Unashoja shemeji yako. Yaani katika pale unatoa sana macho, angalia.
Sasa Ashura jamani, si shemeji yako? Kivipi? Ashura demu wangu mimi. Na kila siku namuona ndani mimi na chati chati na cheka cheka ndo Ashura na chati naye. Na kesho kutwa anakuja.
Wapi?
Si geto.
Humu.
Sasa unataka nimpeleke wapi?
Humu humu.
Anakuja ndio si geto langu au?
Na cha upupu wote humu ndani. Kama unalipa kodi peke yako labda.
We vipi?
Majumba ajabu hapa.
Huyo kinyago nimemkuta humo ndani kwa jina Heni, sio unanitolea macho.
Unakuja kwa watu usalimiwe, yani maana yake nini?
Tokea uanze kusalimiwa umejenga nyumba, umenunua gari. Nitolee kinyago humo ndani nimuonyeshe.
Hivi mwanamke, unajiamini nini hasa wewe?
Kwamba leli huu nitolee kinyago afu ninavyojiamini. Yes, kiboko kutembea na meza watu hapa mtaani, hapa kafika. Nitolee.
Hebu sikiliza.
Nisikilize nini?
Hebu nisikilize.
Sina muda wa kupoteza.
Nisikilize bwana.
Nenda na muda. Nikusikilize nini? Nitolee kinyago humo ndani.
Leo si siku kumwaga damu ya mtu yoyote.
Ushamwaga za ngapi wewe? Nitolee.
Hebu nisikie.
Sina muda.
Naomba uende.
Niende? Hapa ndo nimefika mpaka niwasambaratishe wote.
Unataka nini?
Yes.
Unataka nini?
Yes.
Ngoja nitoe ile.
Nitolee. Namsubiria. Majirani!
Ndio kumwaga ubongo. Mwenda wazimu mkubwa wewe. Unakuja hapa nini nini? Una kiatu mkubwa wewe.
Yaani mimi nafsi inaniuma sana. Hivi maisha hapa kalini kweli? Hivi watu wanavyokaa wanaongeaongea mtaani kuhusu wewe, hivi unajisikiaje? Hebu naomba niambie, hivi unajisikiaje wanavyokuzungumzia kwa mabaya? Yaani kila kukicha matukio. Nimepita pale kwa Mama Juma analalamika kuku wake umeiba bandani. Kuna mtoto juzi hapa wa jirani hapo umempora shilingi 1000, anaenda dukani katumwa. Hivi mpaka lini kwanza?
Kwa hiyo wanatoka kwao wanakuja kwako wewe kukuambia kwamba oh, mimi si mwizi, nimeiba kuku, nimempa mtoto watu hela.
Mimi nilikuwa napita nakuta analalamika.
Wewe sikiliza. Ujue hapa mtaani watu wengi sana hawanipendi kishenzi yani. Unajua unalifahamu hilo eh?
Hata kama hawakupendi basi na jaribu kupunguza baadhi ya matukio uone kama wataendelea kuongea au vipi.
Kwa nini ndio maana ni wanakuja ni wanasema hili, masi amefanya hili, amefanya hili.
Sio? Naomba unielewe.
Mimi siku nitakuja kukata mtu kichwa uje mtaani hapa.
Sasa hayo yakukatana kichwa tena imetokea. Mimi naongea na wewe hapa, unakuja kumkata hivi wewe kesho na kesho kutwa imetokea pale wananchi wamesimama wenye hasira kali wamekuzunguka, linatokea tukio. Hivi mimi unaniacha katika hali gani?
Hivyo nafikiri mimi kuna mtu yoyote hapa mtaani ananiweza mimi?
Kwani wewe unajua usijiwekee ule ubabe wako kusema fulani haniwezi. Unajua kuna watu hapa tunazidiana. Mtu anaweza anakuja kukuweza kwa kitu kidogo tu, jeuri yote inakuisha. Hebu wewe unaniangalia na mimi unapopita pita kwa katika matukio yako, jaribu kunifikiria na mimi utaniachaje? Mpenzi wangu nakupenda, unajua ndio maana mimi nimekubali kuwa na wewe kwa hali yoyote ile. Basi nawe jaribu kubadilika japo kidogo.
Fresh baridi, kuelewa?
Utabadilika kweli. Basi jaribu na mimi siku nikipita mtu wake fulani yule sasa hivi amebadilika. Yaani kajitahidi kweli kumbadilisha kabadilika, na mimi kidogo nionekane mwanamke katika wanawake. Naomba unielewe basi.
Yeah, yeah.
Sawa, nitashukuru kubadilika.
Unajua kabisa mimi niko na wewe. Unafikiri nitakuwaje na wewe?
Wewe naomba tu uwe na mimi, achana na baba. Mimi nakupenda, afu mimi na yeye tunaendana unajua. Kwani mimi nina ubaya gani kwako?
Mtaa mzima unaelewa kabisa mimi niko na Hellen. Alafu leo hii mtu apite anaone mimi nimesimama na wewe. Nadhani ananichukuliaje?
Anajua ndio, lakini kwani unamuogopa yule?
Mimi simuogopi Hellen, lakini sijui wewe umekuja kwa mazumuni gani, labda umetumwa.
Kwa hiyo mimi unipende?
Sio hivyo. Wewe kweli unanipenda.
Mimi nakupenda. Sio tunapendana. Kitu kipata mtoto unakuwa.
Sikia. Unaahidi hamna mtu yote atakayejua hii issue.
Hamna mtu yote anakuahidi, I swear nakuahidi.
Au sio? Poa basi mimi nimekuelewa. Kwa hiyo saa ngapi tuonane?
Mida saa 2.
Saa 2. Sawa, utanicheki eh?
Nitakucheki.
Basi poa. Poa basi ngoja nielekee maskani.
Wewe naye.
Fanya haraka. Yaani muda wote mimi kuna kusubiri sijui unafanya nini.
Wewe nao unajua mama yenu ni mikazi akituma kidogo tu naenda.
Kwa nini usifanye kazi mapema?
Bwana mapema mimi naanza mapema.
Toka hapa. Ukoje? Mimi unajua tabia yako ya kuja kupikia hapo unachelewa.
Umerudi sasa hivi?
Ndio.
Mbona umechelewa?
Haja nasumbua.
Kwa maji nasumbua mpaka sasa hivi? Mimi natoka. Ila nitachelewa kurudi. Sawa? Ila sasa tabia yako kwa unapika wali unakula wote unaniacha mimi makoko. Sio vizuri, leo niwekee mzozi.
Shoga naye unazurura. Wiki hauko mtaani. Umerudi lini?
Nimerudi juzi.
Juzi? Juzi saa ngapi?
Leo unakojua mpaka saa kwani umekuwa nani hapa mtaani wewe?
Babu tulia. Umerudi usiku saa ngapi?
Nishakwambia nimerudi juzi, unataka kujua tena kitu gani kuhusu mimi?
Ah, jana sasa. Jana. Maana kila nitafuta wiki nzima haupo. Majeshi yangu hampo. Shoga nikajitutumua. Wani wae mpaka kuna hela. Sikutaka teka eka. Nimechamba. Unajua kuchamba?
Wewe.
Ah, no, peke yangu. Sijakodisha majeshi wala defender. Peke yangu nakwambia nikachamba. Huyo Hellen, sijui nani nani, makaburi akasimama hivi. Majani yote akastawi. Mimi nataka shida. Nikamwambia mume wangu mimi nimemfaitia yule. Leo unakuja hivi hivi kitoto unanichukulia. Nimechamba? Nimechamba?
Wote kutambua umemchamba Helena.
Wote. Wewe unaonaje? Unanionaje?
Shoga yangu niache kwanza.
Chamba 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 chamba. Chamba sana.
Usikate kachambua yeye huyu ujue.
Mimi naanza.
Huyu.
Mimi
Na sina yeye mimi huyu. Kwa shoga umemchamba Helena.
Mbona mnanielewa kaka yake?
Eh. Kakake huyu huyu kwa mkiwa mtaa.
Huyu huyu dunga speed, speed dunga. Chamba sana. Bangi zote zikamtoka. Yeye mwenyewe kanipigia hivi. Na wanaume wake wote. Makaburi nakwambia amefufuka. Majani akastawi. Nimechamba shoga. Chamba hasa.
Duga huyu tunamjua sisi au mwingine?
Huyo huyo duga kamuuliza. Namba yake una?
Hivi mchamba huyo duga urudi hivyo?
Chamba. Sina hata kovu. Ila kucha imetoka. Ndio cha mwisho.
Ilitokaje hiyo kucha?
Sijui kwa pale pale kwa kuna vijiwe vijiwe.
Huyo angerudi sura ana huyu mwenzio huyu.
Kapigwa.
Nipigwe.
Wasiwasi naye. Shogangu na wasiwasi naye huyu. Huyu asingerudi ukiwa hivi.
Mimi napigwa.
Yaani usuri
Namba yake hamna.
Na kama ameenda kushtaki kwa mwenyekiti maana alikuja kugonga hodi.
Ila shoga hongera. Kaka umemchamba Hellen, hongera shoga yangu. Maana tunamtafuta kwa udi na uvumbi.
Nimechamba Hellen, nimechamba huyo kakake, makaburi ya kwao kote.
Umemchamba. Sema hapo kwenye kaka yake sina uhakika.
Kwenye kaka yake hatuna uhakika, maana usingerudi ukiwa hivyo.
Jamani, kucha tu ya mguu ndio imetoka kidogo hapa.
Sio kucha, usiku umekungutwa, jana umekungutwa mpaka kucha imetoka.
Nimechamba. Sina hata povu, niko moto. Nikaenda kunywa Keivanti. Nikajituliza, nimechamba.
Shoga yangu kaa chini, kaa chini kwanza.
Hebu kaa chini tuko vizuri umbea.
Mbona mnanishangaza? Mimi mtu anichambe mimi?
Shoga umekosea.
Mtoto wa pwani baba, nimechamba.
Sema umekosea. Ungeachana na kaka yake ungemshughulikia wewe Hellen.
Wote yani nimewachanganya. Ah. Nikasema mko wapi? Mbona kai kuangalia shoga hao.
Shoga nenda Dubai, nenda Dubai.
Wewe hao. Nikasema ili goma nalivaa mwenyewe. Mwanaume miaka 8 namfaitia.
Bwana nimekuona. Wewe kwa nini umetoka shule leo?
Bwana sijatoroka mimi, nimetoka shule mapema. Tena muda kutoka. Hiyo mida mingine ni nyongeza tu. Kwangu mimi muda kutoka ni saa 8.
Kwa hiyo tushini leo hujaingia.
Bwana tusheni wewe utanisaidia nini bwana, nachukua hii nyumbani nikafanya hivi shughuli vyangu baadaye nikutana na Di huko. Bwana.
Helen, unampendea nini Di?
Hilo nalo swali. Wewe naye bwana, afu maswali yako hayo. Yule kwanza ukimuona mama. Hata sikwambii. Hebu niulize tena ili kujibu vizuri.
Unampendea nini Di?
Dini handsome, James handsome. Yaani we iwe msanii baba kutembea naye barabarani.
Ipo na ulisamu gani?
Mbona unaonaje? Ah, sasa niambie kabisa.
Hellen, mpenzi mzuri utampata ukiwa na elimu yako.
Elimu hiyo natoka saa 8 shule yao ni elimu tosha. Hizo elimu nyingine hizo, hizo nyingi nyongeza tu hizo.
Hivi unajua unaweza kupata mimba?
Wewe mimba ni hapo unaona kila siku unanifuatilia. Si unamtaka wewe Di, jinsi alivyokuwa handsome vile. Afu wewe, yani tutagombana utafuta cha kuniambia.
Mimi simtaki. Ila kumbuka ukipata mimba kuna mawili, ujifungue au ufe.
Bwana nipe nini mimba nimepata nini? Ya, mimba ushabda kino kuna bado anakuendelea kuzaa mimi. Mbona nakushangaa?
Si vizuri, mimi nakwambia.
Kila siku mimba, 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 mimba gani? Ah, afu sasa uchanganya changanya ni wewe. Sasa tena na mimi kwanza.
Mimi nakushauri.
Bwana tena mimi kwambia.
Hellen. Hellen, Hellen. Hapo wewe unakuja kunyoa na pressure wewe.
Yaani kuwe nini?
Si kama hivyo unafanya surprise zako za kunisibaziba macho.
Surprise tena nzuri.
Naona mimi na mtu mwingine zaidi yako.
Hapana.
Sio nimekujua.
Wewe naye.
Vipi Hellen, uko poa?
Uko poa.
Nimekaa hapa poteza poteza muda, kuna mshikaji namsubiri hapa, mtu mwenyewe hajatokea mpaka sasa hivi. La Hellen, kitu kimoja nataka tuzungumze. Mbona siku hizi umebadilika sana?
Nimebadilika tena?
Unajua siku hizi yani umebadilika tofauti na mara ya kwanza mapenzi yanaanza ni tofauti na sasa hivi yani.
Mimi mbona sijabadilika jamani? Mitihani tu ya kipindi cha kifupi hichi jamani.
Na maisha mtihani ndio ukose muda kuonana na mimi.
Sasa ngoja jisomea.
Haya bwana, ila jitahidi bwana, mimi sipendi ninavyokuwa hivi, unajua. Nimetulia tulia hapa, kuna mshikaji namngojea hapa, lakini naona ameniweka mpaka sasa hivi hajaja. Unaelekea wapi?
Mimi naelekea nyumbani.
Sasa kidogo tupige story au?
Ah, wewe nenda kujisomea sasa hivi hapa.
Mimi mitihani bora kuliko mimi.
Ah, wote bora bwana.
Poa bwana, basi baadaye nitapita mitaa yako nipata kuwepo.
Utakuwepo tu sijali.
Kila siku naidi hivyo hivyo nakuwepo, afu mimi napita pale nakuta mama yako wewe sikuoni.
Sasa kuwepo bwana niko ndani.
Kabla zako hapo kwa mtata yule.
Wewe kakangu mimi ninamuogopa.
Poa basi, kama vipi baadaye.
Haya bye.
Au si? Poa.
Yaani ndio hivyo, ndio hivyo hivyo. Mimi na
Hivi vya humu vya pando akosa kuweka shika.
Oa. Oa di. Fungua mlango bwana. Vipi? Vipi? Njoo bwana. Fungua mlango. Nini mwanangu wewe? Ah. Mbona una ujinga wewe? Hebu mtoe bwana. Unataka nimtoe mimi?
Ah, bwana. Kama gani bwana? Nini bwana? Toa kwa vipi?
Kwa mwanangu ndani kuna mwanamke.
Namalizia.
Hebu umalizie. Hii.
Malizia kama vipi yani?
Eh?
Wale sasa bado kidogo kidogo. Piga vya juu juu sasa vile mwanangu.
Kwa nataka amalizie sio? Mwanangu mtoe, mwanangu mtoe, mwanangu. Au nataka nimtoe mimi? Mtoe mwanangu, mtoe. Mtoe bwana, umalizie kitu gani? Mkubosi bwana, nimalizie mimi. Hebu mtoe bwana.
Mtoe. Mtoe bwana.
Mtoe bwana.
Mtoe kama vipi?
Na kama umetandika shuka langu, mama mama mama. Yaani kama umetandika shuka langu. Mtoe. Nakwambia mtoe. Huu ni ujinga. Huu tunafanya ni ujinga. Wewe unataka kunipiga? Unataka kunipiga? Hivi vitu tutakuja kufukuzwa. Nakwambia tutakuja kufukuzwa hapa nakwambia. Toa, mtoe. Mambo gani rafiki yangu hayo?
Wadi. Kweli mwanangu anaromba. Wadi, di. Kama mwambie wake mama kifanya naye.
Afu wewe una akili wewe.
Ah, zile bahati mwanangu wewe. Unajua zile bahati zile? Bahati kama zile mara moja tu kwa mwaka ujue. Mara moja tu kwa mwaka.
Yaani ule kama katumia shuka langu leo. Ngoja ni pisha niangalie shuka langu.
Baba, taratibu tutakuja kuona mwanangu bwana. Ah.
Maisara. Maisara. Ina maana muda wote mimi nakuita hapo ulikuwa msikii. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Wewe uongea sasa hivi. Wapi?
Kwa kina Habibu.
Kwa kina Habibu. Umekuwa? Umekuwa? Na ndio maana kuna vitu hapa naviona vinakuwa vinaenda tofauti tofauti. Kuna vitu navifanya nyuma ya pazia. I swear. Siku nikija kugundua jambo lolote linalokuhusu wewe. Wewe hapa nakuua.
Shoga yangu. Sasa hivi tuanze kudili na mambo ya biashara. Shoga yangu, ombe ombe watu achaina. Tutakuja tupasuke mtaani hapa.
Umeona shoga yangu?
So wewe unaongea hapo ni mbea shoga kupindukia.
Mbea si niko ng'ang'ania changu.
Chako vipi?
Oh,
Maisha sasa sio hata kugombania gombania ovyo.
Sasa tugombanie tena bwana.
Wazima.
Wazima, karibu shoga.
Asante.
Mbona una flash shoga yangu? Alafu umeniacha kitandani usiku usiku. Ulikuwa umeenda wapi?
Toka jana hayupo. Klabu kakimbia huko.
Mambo mazuri kulikotoka.
Hebu tushirikishe na sisi.
Unataka kuyajua?
Kwanza nimetoka kwa nani?
Nisaidie nini? Kwa dini nimetoka kwa dini.
Bibi mbwi gani? Maana kuna madini mtaani.
Ni wewe mjui dini au unajitoa ufahamu?
Huyo huyo.
Ndio.
Ni huyu huyu wa Eleni au mwingine?
Eh, huyo huyo.
Kuona umekaa nafasi.
Ha? Kwani ana nini?
Tulia. Kama moja. Safi sana shoga na msifu.
Kwani huyu vipi mwenzie mwe simuelewi?
Achana naye. Umemweka wapi di?
Yuko hapa.
Bado kwenye chupa shoga, umemtia kwenye pochi. Mbona msapoti?
Ah, mimi nawasikiliza.
Unamsikiliza yani?
Shoga. Umweka hapa. Sasa huyo ng'ang'ana. Wewe si mweupe? Ni yule naye mweupe. Ng'ang'ana mpaka upate mimba.
Kwa shoga yangu Elena anajua je?
Shamweka
Nishamweka hapa huyo Helen hana issue tena sasa hivi. Upo.
Jiangalie shoga yangu. Mimi zana mwambia nishaacha.
Halo. Tukiunganisha tutapata Dubai.
Eh? Kwa shoga yangu unaishauri nikauke hapa.
Alafu sikilizeni mnapoongea mada zenu msipende kunishirikisha kwenye ujinga ujinga wenu. Mmeelewa? Dubai imefikaje Dubai sasa?
Si biashara.
Sasa shoga yangu naye si tumeongea tu, kwani ubaya uko wapi?
Majungu, mimi sipendi majungu, mimi sipendi majungu. Au kwa sababu sioni na gari.
Si tumeongea tu. Si tumeongea tu.
Si umeagiza gari? Tumshike bi, tumweke. Ah, huyu hapa mshike afu amweke.
Ndio kushangaa nimshike mimi nimpeleke wapi? Huyo alomshika mshikilie.
Huyu tumkomeshe Helen shoga yangu.
Amkomeshe yeye mwenye dio, nikomeshe mimi kwa nini?
Kwa shoga yangu wewe unanionea wivu au?
Aka ni kwa mwanamume gani?
Hapo hapo ishia.
Makelele jamani, mwache. Huyo Diudi kama unamtaka kamchukue.
Tena mkome, wewe mimi wa kazi gani?
Kwa kazi gani?
Ningemhitaji angeanza na mimi kabla ya takataka vyote.
Shoga kaja anacheka cheka hapa mchezo,
Na
Sikiliza,
kaleta mchezo.
anamchekea huko.
huyu kama kaja na mambo yake ya Dubai, atajua mwenyewe, tuachane naye. Maana anatumiza vichwa huyu.
Tunamwachaje wakati shoga kapanda ndege tunamwachaje?
Kapanda ndege wapi? Kapanda ndege mwenyewe bwana. Na sisi tutapanda tu.
Tupe vitu vya Dubai. Tupe vitu vya Dubai.
Waona mwana wivu kupanda ndege huyu?
Wewe umepanda.
Ndege kitu gani bwana wewe?
Unaiona tu angani.
Naiona tu nitaipanda tu.
Nitakuacha baki na bi wako.
Wewe suza vyombo.
Shoga maji.
Sasa nifanyaje na wewe?
Nishakuacha. Shoga niambie mambo ya Dubai tunafanyaje?
Tosha vyombo.
Sikiliza. Habari zako zote mimi ninazo yani. Afu wewe naye ni bonge la kidume, unaje naye mjanja au vipi?
Mwanangu mimi napita zangu road, umenizuia njia ujue afu unaniambia masuala ya kidume nini?
Kausha wewe. Ngoja nikwambie. Habari za kutembea na bibi mkubwa wangu mimi simind yani, unajua? Kabisa mimi simind yani.
Kwa mimi mkubwa wako na utalala naye wewe uongo.
Wewe unaniambiaje?
Utalala naye mkubwa.
Wewe unaniambiaje bwana? Wewe unaniambiaje?
Niachie.
Kausha!
Niachie.
Kausha, tulia.
Unanimwagia mate.
Tulia. Kausha.
Usinikunje.
Kausha.
Usinikunje nakwambia unanimwagia mate.
Sikiliza, kausha. Kausha.
Unanimwagia mate.
Kausha!
Unanimwagia mate mwana.
Kausha!
Mungu unanimwagia mate mimi nakuelekeza hapo unaniambia nikausha usinikunje.
Ngoja nikwambie, sikiliza. Hii ni onyo.
Achia.
Hili ni onyo. Iwe mwanzo na mwisho.
Achia nakwambia. Nakwambia niachie.
Boya atakunyoa. Kiatu.
Mimi mwanangu nakuelekeza mimi mkubwa wako fresh unaona hivi nikitoka na taulo uongo. Sasa sikiliza mimi nitamzalisha watoto kama wote. Ndio nakuelekeza.
Kileo.
Kwa mzee. Shwari.
Kama jana umezingua rafiki yangu.
Mimi nimekuja sijakukuta sasa.
Wakati muda wote niko nyumbani jana.
Ah, ndio kwa mimi nyumbani nimekuja pale.
Kuandalia zawadi yako ile vile vitu vyako unapendaga pendaga afu hujatokea.
Jana nimekukosa kwa kweli leo nitakuja.
Baada ya saa ngapi?
Baada ya saa 10 jioni.
Tuondoke bwana.
Rafiki yako anaonekana na wivu.
Ah, hivyo hivyo ndio alivyo. Yaani vile vile alivyo.
Poa basi baadaye fanya kweli.
Sawa baadaye.
Au sio?
Eh.
Poa.
Subiri masaa yote hayo. Mimi na haraka zangu. Ndio.
Wanangu sikieni wanangu.
Eh.
Sema mfahamu dogo langu lile.
Eh, si yule dogo ambaye anasoma?
Huyo huyo.
Eh, baba.
Yaani kuna habari ambazo nimezipata kwamba kuna boya fulani hivi anatoka naye yani.
Eh?
Ah. Da.
Hizo kweli za.
Na mwanangu hizo hapo dharau kishenzi, yani dharau.
Yaani mimi mpaka muda huu yani sifahamu ni boya ni boya gani yani.
La. Hizo za mimi nakwambia Duga, hizo hapo za ndugu wako.
Alafu huyo mtu wenyewe akuleta taarifa nani? Haiwezekani yani mtu akuleta taarifa yani nyepesi hivyo. Yule yule angemdandia yule angetuambia kwamba nani anamdandia msista wetu.
Amini, yani amini. Sio ngwambie, hapa kinyonge. Tutatoka hapa yani unaanza kumtafuta leo, yani akikamatwa chape. Wewe unajua akili zangu bwana, sijaona damu muda mrefu ujue.
Yaani kinyonge, kinyonge. Yaani mwanangu haiwezekani. Yaani mwanangu ajua hata story yetu, yaani amchukue amdandia mdogo wetu fresh yani. Yaani achukue baridi yani.
Ndio kana kafanya, ndio kana Duga, sio ngwambie, au sio? Sisi mwanetu. Wewe si mwane?
Mwanenu.
Wewe si mwane? Mdogo wako mdogo wewe?
Mwanenu.
Sio inatuuma, afu sio si basira. Tunamkamata wale pale anatoa chape, sasa mtoto wa kike mnyonge pesa atasema tu. Akishasema kama sababu boya boya yake sasa tunakula chape.
Yaani mimi najiuliza ni boya ni mtoto wangu mimi hapa hatujui sisi mtaani hapa sisi. Yaani tuko vipi yani mtaani hapa? Yaani hajui kabisa mtaani.
Yaani mtaa mzima kutoa.
Sasa tuna sima kuu, wewe katuna sisi makuu, yaani sisi katuchukuliaje?
Yaani chukulia baridi yani fresh yani amdandia mdogo wetu fresh yani ana burudani kabisa yani eh.
Sasa Duga sasa kujua nani hapa, afa kuja kutembea mdogo wako si sahau hizo, kutoka naye anakuweza.
Oh, asema hiyo hapo hiyo haikubaliki hata mbinguni, hata peponi hiyo hapo haikubaliki.
Namba naza hata leo tunamtafuta.
Kama vipi tunaingia chaka tu chaka tunamtafuta.
Vipi?
Eh.
Lakini sikiza wanangu.
Nyama ya baridi nini?
Mdogo wangu mume wangu msimpige sana kidogo tu
Hiyo hatutaki
Hilo sio la
yani.
kumpiga sana. Wewe na wewe sasa tujua wewe tukifika tukiuliza swali tu anajibu ananyoka fresh.
kuuliza, hilo sio la kuuliza.
Tuamdandia fresh tuenda naye kule. Yule jamaa ndo hivyo hivyo.
Hilo sio la kuuliza.
Ah, vipi tuende mtotoni?
Mimi kabaya na kwa flat na kwa kochi napeka nyumbani kwangu.
Sema mtoto yule.
Ingawa mna umeme.
Ndugu yangu. Kama hivyo yani mimi nimetoka kule maskani kule. Kilichonileta huku bana, mimi nimepata rafiki yangu.
Yaani mwanangu nataka nitoe mimi hapa nirudi tena kule. Wewe unajua mimi nimeharibu kule mwanangu, mimi narudije sasa kule? Wasichana wawili nimewatia mimba kule, mimi narudi vipi? Nataka wakaniue kule.
Sikiliza nikwambie. Unaona yule demu wako alikuwa anakaa hapa karibu kwa mzee nani yule?
Wewe unamzungumzia Ashura yule.
Nani yule? Ashura.
Ashura yule white white hivi.
Ashura bana alifanikiwa kutoa mimba.
Ashura aitoa mimba.
Ashura alitoa mimba.
Mimi niko natarajia kuitwa baba afu naambia Ashura ametoa mimba. Kwa sasa hivi anaendelea na masomo fresh.
Freshi shule anaenda kila kitu mambo yanaenda.
Na yule mwingine yule nani mama yake anauza vitumbua hapa Janeti.
Yule demu mwingine kwa Janeti.
Eh.
Janeti kidogo Janeti alienda kutoa mimba.
Janeti aitoa mimba.
Baada ya kutoa mimba Janeti bahati mbaya amefariki.
Janeti alifariki.
Janeti kafariki.
Sasa moja niambia ndugu yangu kama Janeti kafariki siku zote hizi.
Janeti kafariki ndio kama hivyo mwenyewe simu yako kila nikipiga simu yako haipatikani.
Unajua Janeti ndio alinifanya mimi mpaka nimetoka kule nimekuja huku, Janeti ndio amenifanya mimi nimetoka kule. Kimbia majanga yote ni Janeti.
Mpaka hapa tunapoongea hapa Janeti hatupo naye.
Lakini ungeniambia ndugu yangu kama Janet kafariki.
Ndio hivyo, simu yako muda mwingi haipatikani, ndio maana nishindwa kupata taarifa.
Da.
Kwa ndugu yangu mimi nimekuja nimekupata tuondoke.
Au amekutuma mwanangu?
Ndugu yangu mpaka mimi kweli nakushindwa kuniamini.
Aha.
Kweli ndugu yangu.
Aha. Unaweza kukutuma kwenye mambo pelelezi haya. Unaweza kutuma hata ndugu yako yani anakusnitch tu yule pale.
Umefikia hatua hiyo?
Kwa hiyo sasa hivi unaendelea na issue gani huko?
Zile zile harakati zetu. Maana toko utoke harakati nilikuwa nafanya mwenyewe tu kidogo zimekuwa ngumu. Si unajua tulipokuwa tunafanya watu wawili. Kwa kule story imeisha.
Sema poa, haina noma, tutarudi town hivi. Tutarudi. Tutarudi tena michongo yetu fresh, mambo yanakuwa poa.
Wewe, mwanangu unajua nilikuwa nibaki mwenyewe michakato ile mwenyewe unajua harakati zetu tunapiga zile.
Kama kawaida. Da, naelewa mwanangu, naelewa yani sema da.
Kwa wawili ndio mambo yanaenda. Ila sema nini? Sema nini? Ah, washikaji zako mnaishi nao pisi sana yani.
Hao wazanyanya.
Eh.
Ah, wako pisi kweli. Wewe unaona wanakula asubuhi, mchana, jioni nini? Ah.
Yaani ndio maana kidogo mambo yako mwenyewe yanaenda mazuri mazuri sasa hivi.
Unaona mazingira yenyewe huku mwanangu wa shamba shamba wengi, tofauti na kule ulipotoka wapi?
Kwa sasa sikiliza, tuondoke zetu basi mtaani.
Eh. Unaelekea wapi?
Ah, wewe tuenzetu mtaani bana.
Unaelekea wapi?
Tuondoke bana.
Unaelekea mtaani?
Eh, sasa unafanya nini bana?
Mwanangu, masomo vipi?
Masomo safi tu mama.
Yanaendelea vizuri eh? Lakini leo mboga mwanangu, pika vizuri, sio kama unavyopikaga. Leo pika vizuri mwanangu, tule mpaka basi. Halafu kaka yako huyo anaingia. Subiri hapo hapo mwanangu. Nilikuwa ninakusubiri kama nini, kama kitu gani? Mwanangu wewe, kinachokufanya yule baba ukamkunja kwa sababu gani? Usinitunishie kifua. Wewe mwanangu tu. Hicho kifua chako usijione umekuwa, usimwangalie mwanangu vibaya. Naomba nikwambie hivi, ukimuona yule kaka muone kama moja.
Mama.
Mwenzio roho yangu yule mwenzio.
Sasa kwani mama, kwani uoni?
Nione nini? Nione nini?
Unamtutia aibu mtaani hapa, kwani uoni?
Aibu gani nawatia?
Ule mtoto mdogo ule anataka kuwa na wewe yule.
Wewe mdogo ule, wewe mdogo ule analingana na wewe. Kakwambia nani mdogo yule? Mimi nina kadi yake ya kliniki, si anayo mama yake. Mtoto mdogo hajaona watoto wadogo huko. Hicho kifua chako usijione umekuwa. Umesikia mtoto? Mwanangu usimwangalie jicho baya. Mtoto utabaki kuwa mtoto tu. Hicho kifua chako usijione mkubwa, wewe mdogo kabisa wewe. Yaani mimi ninakuona kama bado nakunyonyesha, lakini mtoto mdogo. Mwanangu usimwangalie macho mabaya, sipendi. Ukiwa vijiweni kwako ukimwona bwana yule bwana mheshimu, muone vile vile kama moja. Hii mtoto roho yangu huyo, shauri yako.
Afu sikiliza. Habari zako zote mimi ninazo. Zote habari zako zote ninazo. Sasa wewe endelea tu na uboya wako.
Aendelee nini? Muache mwanangu. Unafikia na tabia kama zako.
Zaliwa mwanaume, ujue kila kitu kwako itakuwa ni tabu. Wazazi wangu wamezeeka, macho yao ni kwangu, familia yangu gengeni, macho yao ni kwangu. Ndio maana nilipopatwa na ajali nililia.
Odi Sinkala.
Ndio maana nilipo Mzee.
Vipi kaka, niambie.
Chale, vipi bwana?
Kama kawaida.
Kama kawaida eh?
Shwari ya leo leo nini haya?
Liembe.
Ah, kaka.
Liembe rudi.
Ndugu yangu embe moja shilingi ngapi na kunitoa roho?
Juma umechoma maembe haya matatu juzi. Hujatoa hata 100 hapa.
Hapo mtu paka anachukua membe matatu yote.
Embe moja shilingi ngapi kwa?
Wewe ulikuwa wapi?
Alinilipa na wewe, alinilipa.
Biashara kitu gani? Wewe kula embe moja tu na biashara ndugu yangu.
Alinilipa na wewe. Sasa leo usichukue hapa. Shauri yako.
Sema leo mapema tu leo.
Familia yangu.
Nyanya za 200.
Ah, nyanya 200. Karibu sana.
Eh. Wameshaanza umeclaim kwamba mimi natumia nyanya za 200.
Na kawaida bwana.
Sio tabia nzuri.
Kawaida bwana mama bwana, kawaida mama mkwe. Unajua mama mkwe unajua.
Eti.
Karoti.
Karoti leo sitaki.
Mbona karoti hutaki?
Sitaki karoti, baba yako ameniletea jana kilo nzima.
Haya, napokea na hoho hapa kidogo.
Eh.
Pilipili.
Eh, na hizi mboga za majani pia nataka. Hamna nyingine, zimebakia hizi tu.
Ah, ndio hizo hizo, sawa hizo siziamini amini sana.
Ah, nzuri mimi nazipenda.
Kweli?
Naenda kuzichemsha hizi. Asante.
Sasa hizo hapo jero.
Shilingi ngapi?
Hizo jero hizo hapo 600, hapo bado 100.
Au sijali.
Taletea.
Atakuletea Fatma eh?
Anataka kutuma?
Eh.
Ah, sasa una shida mama mkwe. Ah, mama mkwe huyo. Umesema nini huo?
Blaza.
Nini?
Oh.
Sasa mama mkwe haya.
Blaza, nige funguo mimi na udobi hivi naangalia funguo.
Ufunguo wewe ngoja, ufunguo nini?
Sasa nikafue ndugu yangu, fungua nini kivipi sasa?
Ah, bafue vipi bwana wewe ukafue? Unaona mweleo?
Yaani mtu anafua vipi?
Kumbe ukafue bwana.
Fungua bwana. Mimi na nikafue sasa ndugu yako sijui anataka nini sasa.
Bwana wewe hamna kumpa funguo bwana. Unampa funguo nini bwana huyu?
Sasa wewe juzi umelalamika, wewe ufui mchafu. Leo unataka kufua unafua.
Huyu haendi kufua bwana, huyu haendi kufua huyu.
Anafanya nini?
Ndio leo
Sasa nige funguo mwachana naye bwana wewe vipi sasa?
unaenda kufua mwanangu wewe. Kwa jicho langu la tano mwanangu unaenda kufua wewe.
Naenda huyu jamaa vipi ndugu yako huyu?
Unachukua embe wewe.
Medi bwana embe. Medi embe bwana.
Mmoja ndugu zangu mnataka mtelona
Rudisha embe bwana.
Wewe nini wewe?
nyinyi.
Wadie.
Wewe unaenda kufua mwanangu kweli wewe? Sema mwanangu huyu haendi kufua kabisa, huyu haendi kufua.
Kwenda kufua. Mimi na kanifulia shati langu bwana.
Huyu haki ya Mungu huyu anatui.
Tui.
Anatui huyu.
Nyumbani. Najua hili.
Eh.
Wewe vipi? Unamfahamu?
Ndio kaka.
Nani?
Eh.
Hey.
Vipi?
Poa, karibu.
Uko leo hujaja shule?
Na nimeamua tu nisije. Kwanza
Wiki nzima?
sawa, kuni mtu si unaamua tu kitu ufanye.
Au uko kwa Diki?
Ah, uko tena habari hizo? Yaani unyamaze tu. Mimi nikae nyumbani mimi na Diki. Kasingizia kisingizio chochote mimi niende kwa Diki. Yaani nampenda. Tena sina mbili.
Ila kwani vile shule?
Wewe naye kama una habari nyingine, naomba tu una nini uondoke. Habari za shule mimi nimekwambia sitaki kusikia. Kusikia.
Sawa. Mimi nimetumwa na mwalimu.
Kwa mwalimu tena? Kwangu mimi au?
Ndio. Ndio, wewe ndio Hellen.
Labda umfanisha jina.
Wewe Hellen.
Ongeza. Haya ongeza habari zako.
Umeambiwa uende na mzazi shuleni kesho.
Na mzazi? Ah, nitampeleka Kaduga.
Ndio. Sio kaka yako, umeambiwa mzazi wako.
Sasa kakaangu sio mzazi wangu bwana wewe. Sasa huruma mwako sipeleki mzazi, mama, kaka wala nani. Hapo. Kwanza shule yenyewe naona tu inanichanganya, sielewelewi tu. Mbona nikae nyumbani.
Mimi nishakwambia, umeambiwa uende na mzazi. Ujumbe nimeshafikisha.
Uko shule, sasa na mzazi, wacha nani. Hapa. Kwanza shule yenyewe sijaji kuondoka leo kwenda leo alafu kesho. Mwezi upiga. Kwa hiyo uko shule kana marafiki zako wengine uniseme, ongea yanawahusu ila kwangu mimi. Nimefika hapa ongea kwako wewe.
Ah, lakini si vizuri, nenda shule, unakosa elimu.
Bwana, elimu na mtoto wake hapa nyumbani yeye anajifunza elimu na unafanya nini hapa?
Sasa hapa elimu gani unajifunza?
Ndio kama hivi kama unaona uko keki tu au sio? Wewe tu utabakia.
Haya, nimeshafikisha ujumbe, mimi naondoke zangu.
Sasa wewe uko mamako mama. Tena shule ni wamisi japo sitaki kuja tu.
Haya, bye.
Shule shule.
Wedi. Huyo nani?
Yaani vipi?
Vipi hiyo vipi?
Huyu nani nani?
Nikuuliza wewe huyo nani?
Mimi simjui, wewe vipi kani?
Afudi.
Yaani vipi?
Wedi wewe.
Umetumwa hiyo ndani.
Mimi sijatumwa, ndo nakuuliza umekaa na nani huyu mwana?
Kwa jinsi tulivyokaa hivyo, yaani huyu ni mpenzi wangu.
Uelewi?
Yaani nataka uulize kwa tulivyokaa hivi uone au?
Ah, mpenzi wako. Alafu mimi
Baby mimi simjui bwana. Wewe umetumwa nini?
wewe.
Watoto watu wengine bwana, wewe umetumwa nini?
Nyamaza. Siongei na wewe ongea na huyo.
Chana hivi. Wewe sitakuchanganya sawa wewe.
Wewe. Ongea na wewe. Ongea na huyu. Ongea na huyu. Hapo nitamvuruga mwanamke wako. Hapo hadi wewe. Hodi. Hodi wenyewe.
Karibu.
Asante. Mambo.
Poa vipi?
Shwari, sijui nimkuta Ivan.
Ndio yupo.
Niitie na mzigo wake hapa.
Ivan. Ka Ivan. Kuna mgeni wako.
Shikamoo.
Marahaba. Hujambo?
Jambo. Nimeagiza mzigo huu na mama. Nikuletee. Alafu kuna maagizo kanigaia kwamba baadaye usichelewe.
Ah, niwahi kuja.
Eh.
Ah, sawa.
Haya, kwa heri. Haya.
We ndugu, nimewatafuta huko kote ambapo kumbe mmekuja kujificha huko. Vipi? Ndugu vipi? Mbona kwa mpole kama pilitoni? Unaumwa, umefiwa, una mgonjwa. Mbona sikuelewi? Vipi? Niambie basi unavolia mimi unaniacha, yaani sikuelewi, majibu na wewe. Au di kafanyaje? Yame expire. Wewe di ulimweka? Wewe di nilikwambia umesema umemweka hapa. Nikakwambia ongeza umweke kwenye chupa au kwenye chupa hukumweka ukufunga kizibo. Ila Vipi tena shoga yangu?
Kufanikiwa shoga yangu.
Sasa vipi umekutabia amekuachaje kwanza? Kakuacha ujui? Kakuacha vipi? Kakuachaje? Au Dick Ben tena ataka umlee?
Kanikataa shoga yangu.
Kakukataje? Di huyu huyu. Ila tulikwambia di yule bana tena kulelewa, si wewe ushazoea kuongwa. Yule naye amezoea kuongwa. Sasa hapo inakuwaje hapo shoga yangu?
Hapana shoga yangu.
Na ulisema mwenyewe kwa makeki yote di umeweka kwenye kiganja. Kabla mweka kwenye chupa vipi?
Sasa shoga yangu, wewe unanishauri gani?
Na kushauri sasa hivi jipendekeze kwa Juma. Au tamani.
Ndio unakuja kunisema shoga yangu, unakuja kunishauri.
Jipendekeze kwa Juma, jipendekeze kwa Juma. Hata mimi ndo kushauri mimi. Ushauri wangu jamani, di kama umefanya ndoo kuwa na kidumu. Sasa hivi ungestirika. Haya, di ukamfanya kila kitu, kakupeleka. Kwa na mimi mjinga, eh? Ndio na kidumu.
Nampenda tatizo.
Kumpenda wako mamako mzazi. Mamako mzazi. Basi kama unampenda mimi nitakusaidia kubembeza kwa Di na kwa Juma. Na tutafuta tena wengine hao. Tuwe nao hao wanne. Uone kama utalia kama mtoto mdogo hapo. Kwa hiyo shoga ndio hivi. Mimi ushauri wangu kama mimi ndo dada yako. Konki wa hapa nimezaliwa hapa. Konki wa damu, konki wa kila kitu. Kuwa na watu hawa wanne. Bi wako ulomweka moyoni chumba cha kwanza. Huyo shosho. Huyo mwingine mambo ya misosi, mambo ya kutoka klabu. Nitakutafutia libabu la TRA, kuna mtu mweupe kama wewe. Ah, baba nyumba hiyo da. Upangi tena.
Yaani unaboboja sana, yaani nakuwa sikuelewi, unajua.
Mimi baba utaama pale kwangu.
Simtaki mwanaume wa klabu mimi. Au ushakuona mimi naenda klabu? Simtaki mwanaume wa lunch mimi. Nishakwambia nampenda mimi, nimemaliza.
Mimi sijui kakuroga wewe. Mimi nakwambia hivi kuwa na watu wao. Mweke hapa kama hutaki basi.
Mimi yupo hapa. Mwingine
Basi usinililie na usiniambie tena kesi za bibi. Mimi na yeye basi, baki na bibi wako kama ndo amekuleta mjini.
Sikia duga, ndugu yangu. Wewe kuhusu bibi mkubwa nini? Wewe kausha fresh, chukulia baridi, asali bi mkubwa, afu bi mkubwa akosee, bi mkubwa akosee ujue. Sasa sikiliza. Yule bi mkubwa cha naye ujue japo kayausha lakini fresh ujue bi mkubwa ile kazangalaya lakini mipango yake sio, sisi tunaona nini au sio mwanangu kisa.
Amen.
Lakini sikiza mwanangu. Fresh lakini sio kwa vile bangu. Jamaa dogo tu jamaa yule rafiki. Jamaa mdogo.
Sawa mwanangu yule bi mkubwa.
Duga. Sio kwa pia ofisa, au sio? Yule bibi mkubwa akosei, au sio? Sema kikubwa kinakuja wapi? Kwa mdogo wako kaleta dharau. Tena dharau kubwa sana analeta dharau ujue. Afu ofisa anatembea naye mimi nishamjua, afu anachukulia baridi yule.
Ah.
Mimi nachukulia baridi rafiki yangu. Mimi kama kedangu napita serenge zangu afu namuona katoka pango za shule eti anapita anaingia ndani kule mjinga rafiki yangu. Afu sharobalo tu.
Yupi na ndo nani huyo?
Si mjini. Swala za genge wawili, sio ndugu yao anaitwa Di yule.
Kumbe huyo mtoto Dinda anakuja kusumbua nani, anasumbua genge, anatusumbua si magenge.
Wewe Mangudi ndo nani odie?
Mwanangu, kwa Dinda namjua vizuri, yani mtoto wa juzi tu mwanangu hawezi kutetea simu ya usho hivyo mwanangu.
Hivi.
Yaani mtoto wa juzi tu jana tu yani mwanangu.
Alifanya sharobalo kwenye sike cha Arsenal si Manchester wiki nzima kivui rafiki yangu. Afu tunachukua dada zetu. Alifanya sharobalo ana lolote sema wewe yule yule.
Oya. Sema
Oa mimi na ganzi unajua ni wewe ngoja.
chope chope hivi. Mwanangu sema dharau.
Yaani kama mimi na ganzi zangu ujue naona kama dharau mtu sharobalo tu mmoja.
Dharau mwanangu sio kama dharau.
Na kibwenzi chake kile anachukulia baridi mtu wenyewe avaa shati wiki nzima nyekundu sijui Arsenal sijui Manchester wiki nzima hapa kile anachukulia poa ujue.
Oya sikiza, sikiza mwanangu, sikiza mwanangu.
Sema nitamfurahisha.
Sikiza. Habari za bi mkubwa achana nazo. Bi mkubwa kayausha kweli fresh lakini tunamkaushia. Sasa hivi tunamtimbia yule mtoto. Yule mtoto lazima tumuingilie tena tukafanye mambo yetu pale.
Yaani mimi hata sasa hivi mkisema poa poa, mimi napeleka tunaingia tunachukua afu poa.
Yaani
Mimi naingia hata gengeni panavunja hata genge lenyewe ujue achukulie poa bwana.
mwanangu yaani mwanangu mtoto di juzi tu hapa juzi tu mwanangu.
Hizi dharau. Sisi umize kichwa rafiki yangu kila leo.
Mwanangu
Sema sikilizia. Mimi sina kupanga ofisa. Yeye bado tunamcheza kati.
sasa sikiliza.
Yaani wewe bado tunamcheza 41 tunamuoa. Afu chombe chombe mmoja tunachukulia baridi. Wewe anachukulia baridi sana anatujua vizuri yule.
Watu yani kirahisi kishenzi, yani kwepesi tu yani ndugu yangu, yani chukua wepesi tu.
Yule mshamba nini yule? Asichukulie poa.
Sema sikizeni, kama vipi chapo. Sikiliza mwanangu, jianzishe hapa.
Tafikiri vipi?
Tuingie kati.
Mbona ghafla ghafla hivyo? Kuna shida yoyote?
Kuna shida ndio baby.
Shida gani?
Kuna jamaa mmoja hivi si mgeni mtaa huu ananisumbua.
Ana shida gani juu yako?
Anasema tena ananitaka.
Unafahamu anakaa wapi?
Mimi simjui, nimekwambia ni mgeni mgeni.
Ukamjibu nini?
Hata sijamkubalia, nimemkatalia. Maana nimekuita wewe.
Sawa. Hilo swala niachie mimi. Nitajua nini nitafanya juu yake. Wewe hiyo sio kazi yako. Niachie mimi, najua nini nitafanya nini.
Ila masuala ya lazima mipango tufanyie.
Mama. Da, alhamdulillah bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu biashara zinaenda. Hivyo hivyo ila mwezi wa
Peter yuko wapi?
sasa unakuja tabila.
Peter yuko wapi?
Sasa wewe Peter ukimwona unamjua Peter?
Namtaka Peter. Peter yuko wapi? Namtaka Peter. Peter yuko wapi?
Wewe Peter ukimwona unamjua?
Wewe, wewe.
Peter wewe ukimwona unamjua? Haya Peter ule pale. Peter ule pale.
Bwana bro.
Sio Peter huyo baba. Sio Peter. Sio Peter. Sio Peter brother, sio Peter huyo. Sio Peter. Brother, sio Peter huyo.
Sasa sikiliza. Akija Peter, mwambie kichwa chake halali yangu. Kichwa chake halali yangu.
Wewe unazingua mwanangu wewe.
Sana zingua nini mimi
Ukapigwa kwa sababu yako unajua.
Sasa kwa sababu yangu mimi wakati ndo nafika sasa hivi kwa sababu yangu vipi?
Hapa kati yetu nani Peter? Nani Peter?
Mimi hapa.
Sasa
vipi mwenyewe?
Sasa unataka nikuache hapa hapa mwanangu?
Kuna kitu vipi?
Mwache bwana, mwache.
Mwache vipi? Tulie tumsaidie sasa.
Mwache bwana, mwache. Mwache, nitambeba mwenyewe.
Ah, beba uende zako basi kama vipi?
Ujiandae kutoka. Jikaze, jikaze. Pole pole pole. Pole bwana. Jikaze na wewe.
Maua. Maua. Sio umeenda kuganga.
Kama unaondoka shika. Ondoka kabisa, shika. Maisha gani tunaishi haya ndugu zangu? Mimi sio pole, nyote mnasababisha nyie.
Pole sana uncle.
Starehe mpate nyie, sisi tuje tupate shida. Kuna vitu vingine tu, yaani kuna vitu vingine mwe mnafikiria. Unajua nyie ni wakubwa. Mlikuwa mnatakiwa mkae na sisi mzungumze, bwana vitu tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini nyie hivyo vitu hamfikirii. Mimi wakati mwingine naona kabisa kama nawakosea sababu nyie ni kama kaka zetu. Sisi ni wadogo sana, hatuwapate hata kidogo. Lakini nyie hamfikirii kwamba muda mwingine inabidi mkae mtushauri, mfanye hivi, imradi maisha mengine yaendelee. Mimi wakati mwingine, wewe rudisha begi. Vipi wewe? Wakati mwingine mimi na sipendi ni na foka foka kama hivi kwa sababu nahisi nawakosea. Lakini sina jinsi, inabidi nifanye tu. Kwa sababu nyie naona mnakosea, japokuwa mkubwa anapokosea hutaki kumwambia, lakini nafika stage lazima nimwambie. Ndo kama hivi, wewe kama unaondoka wewe ondoka. Ona ndugu yangu sasa hivi analia maskini. Ah, mambo gani haya? Tutakuja kubakwa siku moja, atakuja na panga aseme Saula, tutasaula. Mimi nakwambia.
Baba, ni mazito sema hivyo.
Sio uzito, ndi kweli. Sasa kama kaja na panga kakupiga vile akisema Saula, si tuna Saula baba.
Kama kaningepanga.
Nini? Huu blaza ondoke. Yaani wewe blaza kama umechukua watu wa kuondoka wewe ondoka kwa sababu haya maisha gani? Tutaka nakusikiliza.
Wadi. Haina budi mimi niondoke.
Wewe ondoka. Yaani wewe kama unaondoka wewe ondoka.
Peter.
Mwache aende bwana, pita nini bwana? Wewe mwache aende bwana. Maisha mengine yaendelee.
Usiondoke Peter.
Mimi haina budi kuondoka.
Ah, wewe nenda bwana.
Lakini Haruni sitachoka kuwashukuru.
Budi budi.
Maana kwa muda mfupi niliokaa hapa ni wema mwingi mmenitendea.
Wewe nenda bwana. Nenda bwana.
Peter.
Bwana pita nini bwana, mwache. Wewe pita nenda bwana. Nenda bwana. Bidi tuzungumze tunafanyaje kwa ndugu yetu. Kwa sababu wewe Adi. Sasa wewe unaenda wapi wewe?
Wewe di.
Wewe Adi wewe. Hivi wewe una akili kweli? Anakuacha vipi sasa? Ibidi tukae tujadili kwamba tunakupeleka vipi hospitali wewe.
Haruni niingize ndani.
Eh?
Niingize ndani.
Usinishike vidole hivyo bwana.
Jamaa sije karudi yule bwana.
Hawezi kurudi kwani wewe pita?
Niingize ndani. Ah.
Wewe sio pita.
Achague yule.
Eh?
Achague yule. Achague yule.
Ah, nyanyuka.
Sikia ile nikwambie, usitaki kunichanganya kabisa sawa eh? Mtafute mwenye mimba kampe. Hiyo mimba sio ya kwangu mimi.
Sasa mimi nakuchanganya nini sasa? Nakuchanganya nini wakati mimba hii ya kwako sasa mimi mtu mwingine anatembea naye?
Usitaki kunivuruga kabisa kwa hiyo nipotoka nishaharibu yani afu sasa hivi unaleta matatizo yale yale sawa?
Mimba hii ya kwako na mimi ndo natembea na wewe. Nani mwingine anatembea naye?
Mtafute mwenye mimba yake mpe bwana, sio mimba ya kwangu wewe vipi wewe?
Mimi siwezi kumpa mimba mtu mwingine wakati ni wewe.
Wewe unajua kabisa wewe mwanafunzi afu sasa hivi unaniambia una mimba yangu mimi unataka nifunge miaka 30 mimi au?
Sasa mimi nafanyaje kwenye mimba?
Ah. Wewe sikia nikwambie sasa kitu kimoja. Yaani kama unataka kuendelea na mimi katoe hiyo mimba.
Nikatoe mimba?
Ila kama hutaki.
Umeona sasa aliyokutokea. Unaambiwa kitu kukataziki. Haya, mimba yapo shabeba. Utaipeleka wapi? Eleni, bora ungejua mapema kuliko muda huu. Haya, umeona? Haya, mama na kaka wanajua, na wewe dada mwenyewe anajua. Nijibu, ndiye anajua.
Ndiyo amekataa.
Yaani hivi tena pia kitu gani nitakuelewa Eleni? Ndiye amekataa ujauzito sio wake, bado mama kaka zako hawajui. Hivi imagine, kwani hujawaambia Eleni? Kwa nini
Sasa nakwambia mimi naogopa, naogopa mimi. Na mimi naogopa.
Eleni? Wakati unafanya uko unaogopa, lakini matokeo ndo haya. Kweli Majuto ni mjukuu, lakini hana baba. Ndo haya sasa Majuto ulikuwa unayataka. Siku zote utavuna ambacho utakipanda. Ndio hicho ulichovuna, ndio hicho ulichovuna. Na Ongea na wewe, ndicho chovuna. Eh? Unakataa nini? Hivi ungesoma ungesikiza maneno yangu yangetokea haya? Yangetokea haya? Kama sio ujeuri wako, fitina yako, ukakataa na kuona mimi mjinga. Hata amekukuta. Afu leo yule yule mjinga ndio unaenda kukimbilia msaada kwake. Yaani masomo hauna tena hapo Eleni. Eleni, sasa unatarajika uwe mama Eleni, masomo hauna tena na sio mwanafunzi. Eleni, msichana mzuri, unavutia, kila mtu mfano hata ukipita na kutamani. Hivi ungesoma ukaa na elimu yako, ambao huyo ndiye unayemtaja angekuja na kushobokea sawa wewe umfuate. Kwa nini unielewi? Haya, unabeba mimba, hutaki kumwambia kaka na mama yako. Mwisho wa siku wazazi wako waje kuniambia mimi ndo nakufundisha. Eleni, kitu ambacho sijapenda. Sijapenda. Unafikiria mimba dunia itajua? Sikufichi rafiki yangu, dunia ni ndogo sana, ila mambo yake ya ndani ni makubwa mno. Hivi kwa akili yako kinyonga kweli anabadilika kila rangi, lakini tegemea na majira, sio kila muda. Basi ungetumia hadi kinga, bado kafanya ujinga hivi. Mimi sikuelewi, sikuelewi, sikuelewi Eleni. Haya, niambie mwafaka yako nini? Nishajua mimba unayo, mama na kaka zako hutaki kuambia, Di nayo ukikataa mimba, mwafaka yake ni nini Eleni?
Mimi naenda kutoa ujauzito.
Kutoa mimba? Hivi una akili zinatoka kwenye akili yako au nje ya ufahamu wako? Kutoa mimba Eleni, kitu ambacho sitaki kusikia katika mdomo wako ni kitu cha kwenda kumtoa huyu kiumbe. Hajakufanyia chochote huyu, hana makosa yoyote.
Naomi, mimi naogopa mimi naenda kutoa, siwezi kukaa hivi hivi. Kwa kweli, nini niende kuingia leba mimi leo? Ah, jamani.
Eleni, maji yamemwagika na hayatakiwi kuzoleka na hayawezi kuzoleka. Hapo limetokea, limeshatokea. Huu ndo ukweli, huu ndo asilia. Usifiche uasilia wake. Fanya hivi, hiyo mimba usitoe. Ukitoa mimba kuna mawili Eleni, ufe wewe utoe kizazi. Hivi unapenda ukatoa hiyo mimba afu ukatoa kizazi, au unapenda ukatoa hiyo mimba wewe ukafa?
Hapana. Siwezi kaa na mtoto, nahitaji kusoma sasa. Hapana, nakwambia.
Jipe moyo, usikate tamaa. Siku zote usikubali kufeli, hata kama umeanguka mara ngapi chini, jikaze, jipe moyo na kusema kwamba naweza. Hivi nafikiri wengi wangesema hawezi, taifa lingekuwa juu, watu wangechagua marais. Unajipa moyo na kusema tunasimama tena. Hiyo mimba nakushauri kama mimi Naomi, usiende kuitoa hiyo mimba Helen, tafadhali, tafadhali Helen, nipo chini ya miguu yako, ingawa unioni, lakini tafadhali nashusha heshima yangu nakupa. Tafadhali Helen, usikutoe hiyo mimba, nakuomba iende.
Mimi nilikuwa naongea kila siku. Nilikuwa naongea kila siku naona mimi mkuda na wewe si ulikuwa unamtetea, ndio mnaenda kufungwa wote.
Nani?
Mnafungwa naye.
Arudi nani arudi?
Wewe si ulikuwa upande wa huyu wewe.
Una akili timamu nini? Anafunga peke yake arudi. Wewe una akili nini?
Na mimi sina akili tena.
Mimi nisikilize. Mimi hapa tafunga genge langu, sio wewe nifunge huyu bwana. Una akili uchi.
Sasa wewe ndio ulikuwa mnashauri huyu, ulikuwa unamshauri.
Mimi ndo napeka madam.
Ah wewe.
Mimi nimesha kumwambia mwanangu, kwa nini usitumie hata na nini socks?
Nini wewe socks?
Socks.
Socks ya nini? Huyu socks anazijua huyu.
Socks za mpira.
Socks. Ah wewe.
Ila mimi nina wazo.
Wazo gani?
Kwani isitoroke?
Ah ah ha. Wala sisi tufungwe.
Serikali ina mkono mrefu, kukimbia uwezi.
Huyo anapesa ndo jela.
Nani akamatwe?
Tunakamata sisi.
Wewe, mimi sikamatwi.
Afu bado na masia wewe rafiki yangu.
Nani? Yaani mimi nikamatwe mimba Kati ya nikapatwe mimi.
Si ndugu yetu.
Ndugu yako wewe.
Didi sikiza di. Didi sikiza di. Hiyo swala inabidi ufanye mkakati mapema.
Hilo swala inabidi ukamatwe mapema.
Alafu
Unakamata huyo sio mimi na sio nafanya mimi nilikuwa nakusema nilikuwa sikusema. Mimi nilikuwa nasema kila siku.
Ishatokea sasa ninafanyaje?
Ah, ufanyaje? Shauriana na ndugu yako mnakamatwa wote.
Mimi?
Wako hilo.
Naongeza na wewe.
Unafuata nini hapa?
Nataka kuongea naye kidogo.
Leo sungura akataka kwenda kwa nani?
Hii si tu lako kila siku. Sisi tunakuja kila siku geto. Wewe msikilize mwenzio, msikilize mwenzio. Alafu unaye kuwa na adabu. Unakuja hapo na shida kusalimia mwanamke gani?
Babu. Inaonekana maji imekuwa hapa. Yaani maji imefika hapa.
Sema.
Shemeji yako leo.
Sio mwanafunzi huyo?
Sio mwanafunzi. Sio mwanafunzi.
Kama sio mwanafunzi sawa.
Ai.
Hellen. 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 Hellen.
Wadi, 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 wadi. Nikajiua. Tunatafutwa askari. Kimbia kwanza ni twende twende.